Naitwa Onesmo Olengurumwa, mratibu mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Nadhani wote mnafahamu kabisa kwamba tuko katika mwaka wa uchaguzi. Ni kama mwezi mmoja tu shughuli za uchaguzi hasa ndani ya chama zitaanza na baadaye kufuatiwa na shughuli nzima za uchaguzi Tanzania kupitia tume yetu ya uchaguzi hapa Tanzania na upande wa Zanzibar. Tunapenda kutoa tamko kuhusiana na hali ya ushiriki wa asasi za kiraia katika uchaguzi. Tunafahamu kabisa kwamba asasi za kiraia ni wadau wakubwa sana katika shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo masuala ya demokrasia na uchaguzi, na hata mtandao wa watetezi wa haki za binadamu mwaka 2015 uliandaa na kushiriki vizuri katika mchakato wa uchaguzi kwa kuandaa ripoti ambayo inaangalia ushiriki wa asasi za kiraia, ni Civil Society Election Barometer, iliyokuwa inapima ni namna gani asasi za kiraia zinashiriki katika uchaguzi. Kwa mfano, katika hali ya uchaguzi wa 2015 tunaona kabisa kwamba asasi za kiraia zilishiriki kabisa kwa ukamilifu na kwa namna moja au nyingine katika mchakato wa uchaguzi. Nyingi ziliweza kufanya kazi mbalimbali. Kwa mfano ziliweza kuangalia uchaguzi, zingine zilitoa elimu ya mpiga kura, elimu ya uraia. Zipo asasi za kiraia ambazo pia ziliweza kutoa kwa mfano kufanya tafiti na maoni ya Watanzania kuhusiana na wagombea, wanaita zile opinion polls, kura za maoni kama Reddit, Twaweza, na wengine wengi, mashirika ambayo yaliweza kutoa kupeleka waangalizi maeneo mbalimbali bara na visiwani. Kwa mfano TACCEO ni mjumuiko wa asasi za kiraia ambao unaongozwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kuna sehemu zote kwa pamoja ziliweza kushiriki effectively. Mtandao kwa mfano sisi tuliweza kukusanya wadau wengi wa uchaguzi kuanzia Tume ya Haki ya Uchaguzi bara na visiwani, msajili wa vyama vya siasa, wanasiasa, viongozi wa dini na kujadili namna ya uchaguzi unaweza kaendeshwa kwa haki na usalama zaidi. Tulitoa mafunzo mbalimbali kwa wadau, stakeholder, washa mbalimbali kwa vyombo vya kwa mfano kama jeshi la polisi. Tulishirikiana na wadau wengine kama mahakama kuhusiana na mafunzo ya namna ya kuendesha kesi za uchaguzi. Kwa hiyo vyote kwa namna moja au nyingine utaona kwamba ni namna gani asasi za kiraia wanakuwa ni wadau wakubwa sana katika uchaguzi. Sasa ili ushiriki wa asasi za kiraia katika uchaguzi unaweza kaangaliwa katika makundi matatu. Kwanza ni wa kabla ya uchaguzi. Maana hizi ni shughuli ambazo zinafanyika bila hata kuwa na kibali. Shughuli hizi ni pamoja na kwa mfano kama nilivyosema, kutoa elimu, kufanya maboresho ya sheria, kupigania maboresho ya sheria, kwa namna moja au nyingine asasi za kiraia zimekuwa zikiangalia ni namna gani michakato ya ndani ya vyama vinakwenda vizuri, lakini pia kuna kazi zingine kwa mfano za kutoa elimu ya mpiga kura. Hii ni kazi ambayo sasa kwa mujibu wa sheria zetu unahitaji upate kibali cha NEC. Lakini pia kuna kazi zingine zinafanyika hata baada ya uchaguzi, lakini zote hizi asasi za kiraia zimekuwa ni wadau wakubwa kuandaa ripoti za uchaguzi, kuelezea namna gani hali ya uchaguzi inakuwepo, kuandaa ilani, manifesto. 2015 tuliandaa ilani kama asasi za kiraia, na tunashukuru mambo mengi ambayo yalikuwa kwenye ilani yetu yameweza kutekelezwa na serikali ya awamu hii, asasi za vyama vya siasa viliweka katika ilani zao. Lakini pia mwaka jana, mwaka huu 2020 tumetoa ilani nyingine kama asasi za kiraia, tukiamini kwamba vyama vitakapokuwa vimeanza kutengeneza ilani zao watakuwa wameona umuhimu wa kuchukua mambo kadhaa leo kwenye ilani ile. Kwa hiyo kwa ujumla asasi za kiraia zinaweza zikafanya kazi ya uchaguzi katika maeneo hayo. Sasa katika hali ilivyo kwa uchaguzi mwaka huu kuna changamoto kubwa sana. Kwanza ni kwamba swala la vibali kama nilivyokwisha sema limekuwa ni changamoto kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka jana. Asasi za kiraia nyingi sana zilishindwa kuangalia uchaguzi wa serikali za mitaa. Asasi za kiraia kubwa ambazo zina uzoefu katika uchaguzi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na wengine wengi walikosa vibali. Lakini pia tunapozungumza sasa hivi, hadi sasa hivi mwezi mmoja kuanza michakato hii, hatuna uhakika ni lini vibali vya asasi za kiraia vitatoka. Pamoja na kwamba tume toka mwaka jana na Januari mwaka huu ilitangaza watu kuomba wote bara na visiwani. Kwa hiyo tunaona kwamba bado kuna changamoto hiyo ya kupata vibali asasi za kiraia. Upatikanaji wa vibali kwa haraka husaidia asasi za kiraia ziweze kujipanga vizuri na namna gani waweze kushiriki vizuri katika mchakato. Kilichoonekana ni kwamba hivi karibuni kumekuwa na watu ambao walikuwa wanatembelea asasi za kiraia, kidogo imeleta mkanganyiko kwa sababu asasi za kiraia wamekuwa wakipata watu hawajitambulishi wametoka wapi, hawana vitambulisho, hawana barua rasmi, wakitaka kujua taarifa mbalimbali za asasi zilizoomba kuangalia uchaguzi.
Kitu ambacho kimekuwa kimewastua wengi, kwa sababu sasa hivi duniani, hapa Tanzania lakini popote kwa matapeli ni wengi. Sasa anapokuja mtu katika taasisi ile ambayo iko rasmi na kuanza kuomba document za msingi kwenye taasisi, hana barua, hana utambulisho wowote unaomuonyesha ametoka wapi, anakuambia tu mimi nimetumwa na tume, imetustua kidogo, na ndio maana mtandao tukaona kwamba ni vyema tuwaandikie tume kujua kwamba hawa watu kweli wanawafahamu. Lakini ushauri wetu katika hilo ni kwamba kama kuna watu wanaokuja kukagua asasi za kiraia zilizoomba, ni vyema utaratibu wa kiofisi ukafuatwa, barua zikaandikwa ukapewa kwa ofisi husika, ili kuepuka, kwa sababu wapo watu wengine wanaweza wakatumia mianya hiyo wakaingilia wakaanza kurubuni asasi za kiraia kwamba tupe kitu fulani alafu tuweze ili uweze kusajiliwa. Hayo mambo yametokea sio tu kwenye uchaguzi, lakini katika maeneo mengi watu ambao wamekwenda wakijitambulisha kama ni wanatoka katika taasisi mbalimbali, kwa hiyo tupe kitu fulani tuweze kukufanyia uweze. Kwa hiyo tunaomba tu ni kwamba kama kuna zoezi kama hilo, basi ni muhimu ukatoka utaratibu mzuri ambao hawa watu watakapokuwa wanakuja kwenye ofisi zetu watajitambulisha vizuri. Hizi ni ofisi na taasisi kama taasisi zingine zina heshima, asasi za kiraia zinapaswa ziheshimiwe. Hawezi akaenda tu mtu anapiga simu na kuja naomba taarifa zako kubwa za kiofisi bila kuwa na barua rasmi ambayo kidogo inaweza kueleza. Kwa hiyo kwa ujumla changamoto hizi zote zinafanya asasi za kiraia ziendelee kubaki katika taharuki kubwa kwamba je, hali itakuwaje katika uchaguzi huu. Lakini kwenye upande wa fedha pia imekuwa ni changamoto. Tunaona mwaka 2015 of course hela kama karibu bilioni 62, milioni 62 zilitumika, milioni 62 zilitumika kwa kutoa kwa asasi za kiraia mbalimbali. Lakini kati ya hizo asasi za kiraia ambazo ni za Tanzania za ndani ziliweza kupata hela ndogo sana isiyozidi bilioni 5, na nyingi hizo hela zimetoka katika taasisi yetu ya ndani, Foundation for Civil Society, ambayo ilisaidia zaidi ya asasi za kiraia 112. Kwa ujumla mwaka 2015 asasi za kiraia karibu 600 ziliomba kufanya uangalizi na karibu 400 na kitu zilipewa uangalizi bara na visiwani. Sasa kati ya hizo zilizoweza kupata fedha ni 200 tu, na nusu hao sasa wametoka chini ya ufadhili wa Foundation for Civil Society. Kwa hiyo utaona kwamba kuna umuhimu wa kuongeza nguvu na kuisaidia Foundation for Civil Society ambayo ndio inalea asasi za kiraia na ndio imesaidia asasi za kiraia nyingi kushiriki uchaguzi 2015. Kwa mwaka huu tunashauri pia wadau na wengine waweze kuona umuhimu wa kuipa asasi hii kwetu ya ndani hela nyingi ili ziweze kuwafikia asasi za kiraia nyingi bara na visiwani kuweza kushiriki katika mchakato wa uchaguzi. Kwa ujumla changamoto ni nyingi, asasi za kiraia zimeshindwa kufanya kazi kwa pamoja. Kipindi hichi hatujaona mjumuiko wa nguvu ambao unaweza kufanya kazi, hatujaona zile kazi ambazo zimekuwa zikifanyika miaka ya nyuma, kwa mfano kutoa maoni ya wananchi kuhusiana na uchaguzi. Tutakumbuka 2015 Twaweza, Synovate, TADIP zilitoa zile opinion polls kwamba nani anaongoza, nani anafikiriwa zaidi na nini. Sasa hivi vyote hakuna. Sasa ukinyima fursa au mazingira ya hayo kufanyika, manake kazi za civil society katika uchaguzi inaendelea kudidimia, na hali isipofanyiwa kazi inaweza ikawa mbaya sana katika uchaguzi huu, kwamba asasi za kiraia zinaweza zikawa ni chache kabisa ambazo zitaweza kupata vibali na zitaenda kushiriki kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapo, kupata vibali lakini pia kupata fedha lakini jambo lingine ni kukaa kwa pamoja. Kwa hiyo tunaona kwamba hii ni changamoto kubwa na tumeona kwamba tuiseme mapema ili tume waweze kuona umuhimu wa kutoa vibali mapema, wadau ambao wanataka kusaidia asasi za kiraia waweze kuja mapema. Kwa hiyo ushauri wetu ni kwamba kipindi hichi ambacho tunakwenda kwenye uchaguzi, tume kwanza waone umuhimu wa kutoa vibali mapema, lakini waweze kuanza kuita wadau wa asasi za kiraia na kutoa miongozo ya namna ya kushiriki kwenye uchaguzi. Kwa mfano miongozo ya kanuni za uchaguzi 2020 bado hazijaonekana. Kwa hiyo tunaomba vitu vifanyike mapema, lakini pia kama kuna hao watu wanaopita wapewe utaratibu mzuri, waje kwa asasi za kiraia, watapewa ushirikiano, inakuwa ni jambo jema, kwa sababu lengo ni kujenga taifa letu kwa pamoja. Lakini upande wa asasi za kiraia tunashauri kipindi hichi ni muda wa kufanya kazi kwa pamoja. Wasipende kufanya kazi bila kuwa kwa pamoja, kwa sababu kufanya kazi kwa pamoja kwanza inachangia wao kuonekana wana nguvu kubwa, lakini ya pili inasaidia kupata fedha na resources. Kipindi hichi fedha za uchaguzi inaweza kuwa ni chache. Kwa hiyo mnapokuwa fanya kazi kwa makundi kupitia mitandao kadhaa kadhaa, inasaidia kwa namna moja au nyingine kuona ni namna gani asasi za kiraia zinaweza zikapata fedha kwa ajili ya uchaguzi, ili kuepukana na fedha nyingi kwenda kwenye asasi chache na asasi nyingi ambazo zinaweza zikawafikia Watanzania wengi zikakosa fedha. Huo ni mchangano tuliouona 2015. Fedha nyingi zilikwenda kwa asasi chache Na asasi nyingi zilipata fedha ndogo. Sasa mwaka huu tunaomba fedha nyingi ziende kwa asasi nyingi, alafu asasi chache zikapata fedha ndogo. Itakuwa imeleta uwiano mzuri wa namna gani asasi za kiraia zinaweza zikawa zinashiriki vizuri kwenye mchakato wa uchaguzi, kwa sababu ni wadau wakubwa, ni wadau ambao hawana upande katika uchaguzi. Ni wadau ambao hawagombei kuingia madarakani. Pamoja na kwamba kuna changamoto za hapa na pale, baadhi yetu ambao wamekuwa pia wakichanganya haya mambo, wakitaka kuingia kwenye michakato ya uchaguzi hali bado wanawako kwenye asasi za kiraia. Sisi kwa upande wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu tumeshatoa miongozo kwa wanachama wetu, itakapofika mwezi wa 5, mwezi wa 6 wanataka kwenda kwenye mchakato, waachie nafasi za asasi za kiraia waende kwenye mchakato, kwa sababu ni haki yao. Waone kama wakipita basi waendelee huku. Huku kazi za asasi za kiraia waachie wale ambao wanaweza kueneza. Hiyo ndio njia nzuri ya kuweza kuonyesha kwamba asasi za kiraia ni wadau ambao tuko katikati katika uchaguzi, ni wadau ambao tunapenda tuone mchakato unakuwa sawa, wa haki, unatoa fursa kwa wote, na Watanzania wanapata fursa ya kuchagua viongozi wao bila kurubuniwa, bila kupukiwa mazingira ambayo yatawafanya waweze kuchagua viongozi ambao pengine hawakupenda. Kwa hiyo ndio umuhimu wa asasi za kiraia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tukiona asasi za kiraia zinalegalega, ni lazima tutakwenda kuwa na changamoto kubwa kwenye uchaguzi. Duniani kote asasi za kiraia zimekuwa ni waangalizi wazuri sana wa ndani, zimekuwa zikiangalia chaguzi, zikitoa ripoti. Hapa Tanzania tunaona muda mrefu sana TACCEO chini ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Redet ya Chuo Kikuu, TEMCO na wengine wengi wamekuwa wakifanya kazi, zile za asasi za dini zimekuwa zikifanya kazi kubwa na muhimu sana kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tunaomba kuwakumbusha kwamba waamke sasa, wafanye kazi hii vizuri, wajitahidi kushiriki vizuri kwenye uchaguzi, wasisubiri tu ule muda wa kupiga kura. Uchaguzi ni mchakato ambao unazunguka, ni duara, na una uko kipindi cha kabla ya kupiga kura, baada wakati wa kupiga kura na baada ya kupiga kura. Kwa hiyo huu mchakato mduara mzima ni wa muhimu sana kwa sasa kiraia, kuona kwamba wanaamka, wanatafuta fursa, na tunaomba wadau wenye fedha, dona mbalimbali waone ni muhimu sasa kutafuta mikutano ya asasi za kiraia kwa sasa hivi, kuona namna gani wanaweza wakaongeza nguvu ili asasi za kiraia ziweze kushiriki vizuri kwenye uchaguzi na kuwa wadau wazuri sana wa tume. Ni wasaidizi wa tume kwa namna moja au nyingine. Tume ina kazi kubwa ya uchaguzi, lakini asasi za kiraia wamekuwa ni wadau wakubwa, ni wabia wakubwa wa tume. Kwa hiyo tunaomba tume ya uchaguzi iwaone asasi za kiraia kama wabia wake, ikiwezekana iwaite mapema, iwaongoze namna ya kushiriki kwenye uchaguzi unaokuja bila kuwaacha pembeni, kwa sababu wamekuwa ni wadau wakubwa, ni wasaidizi wa, na ndio maana wao ndio wanatoa vibali, kwa sababu ni wasaidizi wao. Kwa ufupi tu, hiyo ndio hali ilivyo, na tunaomba tuendelee kushirikiana na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Mpaka sasa hivi unaendelea kufuatilia step by step, hatua kwa hatua, namna gani asasi za kiraia zinashiriki katika uchaguzi unaokuja, na tutakuwa tunatoa kila baada ya mwezi hali ya ushiriki wa asasi za kiraia. Tutakuwa tunatoa taarifa ya awali kuona kwamba namna gani asasi za kiraia zinashiriki katika mchakato wa uchaguzi mwaka huu.